ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AJ Online TV. Karibu, ikiwa ni tarehe ya 17 ya mwezi wa 11 2021. Tumeweza kukutana tena kwa muda mrefu sana tumekuwa tukikaa kimya, lakini kimya kina kishindo. Sasa kishindo ndo kama hiki ambacho unakiona. Tumerudi tena, utapata kufahamu tafsiri ya ndoto zako zote zile ambazo unaziota na zinakutia utata pia. Unashindwa kutafsiri, unashindwa kuelewa ni kitu gani hiki. Sasa sisi tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukujuza maana halisi ya ndoto ambayo umeweza kuiota. Kitu ambacho utatakiwa kukifanya wewe ni kucomment hapo chini, kuandika ni kitu gani ambacho umekiota, alafu nitakuja hapa kwa ajili ya kuweza kuongea na shekhe na atakutafsiria ndoto yako. Naitwa Farida Saif, lakini siko peke yangu, niko naye Shekhe Abu Jadawi kwa ajili ya kuweza kutafsiri ndoto zile za watu ambao wanahitaji kutafsiriwa. Napata nafasi ya kuweza kusoma ujumbe ambao uliweza kutumwa kwenye chaneli yetu hii ya ABUU JADAWI Online TV kwa watu ambao waliweza kucomment, na niko hapa kwa ajili ya kuweza kuwapatia yale majibu yote ambao walikuwa wanahitaji kuyapata. Huyu anasema nimeota nateseka katika maisha, kupata riziki, mara nipo kwenye migodi natafuta almasi na dhahabu, ila nakutana na maaskari wa ulinzi wananikimbiza, ila hawanikamati. Maana yake ni nini shekhe?
Tayib, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Kwa kile kitendo cha yeye kuota anakimbizwa na askari, moja kwa moja ndoto hii inaingia katika zile al-ahlamul mufzia, ndoto zinazotisha. Na tunaambiwa ndoto yoyote inayotisha min a'radhi masi shayatini, ni miongoni mwa dalili za miguso ya kishetani. Kwa hiyo mtu huyu anafuatwafuatwa na miguso ya kishetani katika utafutaji wake wa maisha. Almuhimu, na mshauri ajitahidi kufanya dua za dafuul bala, ikiwezekana aandikiwe hata zile kombe za kuondosha uadui, kwa sababu ndoto hii inabashiri uadui. Tayib.
Sasa huyu mwingine anasema nimeota ndoto niko napigwa fimbo na jirani yangu, naomba tafsiri. Kisha wiki mbili nimeota tena napigana vita Kongo na Rwanda, ila tulishinda katika vita ile, sikuelewa ni nini.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndoto zote hizo mbili ni ndoto ambazo zinahusisha ugomvi, na kwa kuwa marejeo yetu sisi katika tafsiri ya ndoto ni kitabu kinachoitwa Tafsirul Ahlam kilichotungwa na mwanawachuoni Muhammad ibn Sirin. Yeye anatafsiri, anasema almukhasamatu walmunazaatu fil manami ghairu mahmud, kuota unagombana, kuota unazozana na mtu, ndoto hiyo sio nzuri, ni ndoto inayobashiri uadui mkubwa. Na uadui wenyewe unaweza ukawa ni uadui wa kibinadamu au uadui wa kijini. Lakini kwa hii ndoto ya pili, alipoota ameshinda, yani wamepigana vita lakini ameshinda, ni dalili ya kuwashinda maadui. Lakini pamoja na kwamba ndoto hii inabashiri amewashinda maadui, asikae akabweteka, afanye harakati za dua, dua za kuondosha mabalaa, ajishughulikie, kwa sababu maadui huwa hawakati tamaa. Tayeb.
Huyu anaitwa Twalib anasema asalamu alaikum shekhe, mimi nimeota nyumbani kuna vita kali sana, tafsiri yake ni nini?
Tayib, narudi pale pale kama nilivyotoa tafsiri ya ndoto zilizopita. Vita ni ugomvi, na mwanawachuoni Muhammad ibn Sirini anasema almukhasamatu walmunazaatu fil manami ghairu mahmud, kuota ugomvi ni uadui, na inawezekana ikawa uadui wenyewe ni wa kibinadamu au wa kijini. Na kwa sababu vita inahusisha watu wengi, basi hii ni dalili kwamba maadui ulionao ni wengi. Jitahidi kumwomba Mwenyezi Mungu dua za dafuul bala, hakuepushe na hao maadui walokuzunguka.
Sawa, anaitwa Eric anasema asalamu alaikum, kuota mwanamke mmoja kila siku maana yake nini?
Inategemea anamuotaje yule mwanamke. Kama anamuota anafanya naye tendo la ndoa mwanamke huyo huyo, basi ana jini mahaba wa aina moja, na kama ni jini mahaba ajichunguze sana kwenye maisha yake, kwa sababu kuwa na jini mahaba ni kifungo kwenye milango ya mali. Kuwa na jini mahaba ni kifungo katika milango ya biashara. Kuwa na jini mahaba ni kuharibikiwa ndoa. Kuwa na jini mahaba ni kukosa kazi. Kuwa na jini mahaba ni kuchukiwa na watu. Ajichunguze sana kwenye maisha yake, ataona kuna ikhtilafu kubwa. Akishagundua hilo, basi ajitahidi kujishughulikia. Naam.
Sawa, mtazamaji wa ABUU JADAWI Online TV, kitu cha msingi ni kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu pale tunapokuwa tumeziweka. Ni wewe pia unayo nafasi ya kucomment hapo chini ndoto ambayo umeweza kuiota, nami nitapitia comment yako na kuja moja kwa moja mpaka kwa shekhe na kuweza kukutafsiria ndoto yako. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.